Ukraini ilianzisha mashambulizi yake makubwa zaidi dhidi ya vituo vya kijeshi na viwanda vya Urusi katika umbali wa hadi kilomita 1100 usiku kucha wa Januari 14. Wafanyakazi wakuu wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraini wameripoti hivyo kuhusu taarifa ya Ukraini ya mashambulizi yake makubwa zaidi katika vituo vya kijeshi na viwanda vya Urusi huko nchini Urusi. Mimea ya kemikali, mitambo ya kusafisha mafuta na maghala ya risasi ya airbase ya huko Engels yaliweza kulengwa kwa mafanikio. Chanzo katika huduma ya usalama ya Ukraini inayofahamika kama SBU imeweza kuripoti hivyo. SBU pamoja na vikosi vya ulinzi wanaendelea kushambulia vituo vya kijeshi vya Urusi na biashara zinazounga mkono eneo la kijeshi la viwanda la Urusi. Kila shambulio, iwe kwenye maghala ya risasi, vinu vya kusafisha, ghala za mafuta au viwanda vya kemikali, inadhoofisha uwezo wa Urusi kufanya vita huko nchini Ukraini, ambako pia ndege zisizo na rubani za Ukraini zimeripotiwa kulenga maeneo mengi ikiwa ni pamoja na huko Saratov, Voronezh pamoja na Tatarstan. Wizara ya Ulinzi ya Urusi bado pia haijaweka idadi ya ndege zisizo na rubani zilizoweza kushambulia katika maeneo hayo. Naye Dmitry Milyaev ambaye ni gavana wa eneo la Tula huko nchini Urusi alielezea shambulio kubwa la ndege zisizo na rubani kwenye jukwaa la kijamii la Telegraph akidai ya kuwa takribani drones 17 ziliweza kurushwa huko Aleksin, ambapo uchafu kutoka kwa ndege isiyo na rubani iliyoanguka imeripotiwa kuharibu magari na majengo bila majeruhi kuripotiwa katika eneo hilo. Chanzo cha SBU kilionyesha ya kuwa kiwanda cha kemikali cha huko Alekino kinachozalisha baruti na risasi kwa ajili ya jeshi la Urusi kiliweza kushambuliwa kwa mafanikio na kusababisha moto mkubwa katika eneo hilo. Na huko pia Saratov na Engels, gavana wa kuitwa Roman Busargin amethibitisha uharibifu katika vituo viwili vya viwanda kufuatia mgomo wa ndege zisizo na rubani, ambapo wafanyakazi wakuu walisema ya kuwa kituo cha mafuta cha Crystal huko Engels ambacho kiliungua kwa siku 5 baada ya mgomo wa awali mnamo Januari 8 kiliweza kulengwa tena kwa shambulio la mafanikio zaidi katika eneo hilo. Uwanja wa ndege wa huko Engels pia ulioko katika jimbo la Saratov, zaidi ya kilomita 750 kutoka eneo linalodhibitiwa la karibu zaidi la Ukraini, unadaiwa kuendelea kushambulia maghala ya risasi yenye mabomu ya kuruka ya FAB, mabomu ya KAB na makombora ya kusafiri, ambapo kiwanda cha kusafisha mafuta cha huko Saratov pia kiliripotiwa kuteketea kwa moto kutokana na shambulizi la Ukraini. Engels huandaa aina tatu za walipuaji wa kimkakati wa Urusi, yani Tupolev Tu-95, Tu-22 na Tu-160, zote zinazotumiwa mara kwa mara kurusha makombora katika miji ya Ukraini. Naye Mikhail Isayev ambaye ni kaimu mkuu wa wilaya ya huko Engels alitangaza ya kwamba shule katika jiji hilo zitabadilika kwa masomo ya mbali kutokana na tishio la kuendelea la mashambulizi ya ndege zisizo na rubani kutoka nchini Ukraini, ambako pia iliweza kuripotiwa katika mji wa Rasetso karibu na Bryansk. Mmea wa kemikali uliweza kushambuliwa tena kwa mujibu wa ripoti wa mitandao ya kijamii ya Telegram kutoka huko nchini Urusi. Kikosi cha mifumo cha Ukraini kilithibitisha mgomo huo kikisema ya kuwa mtambo huo unazalisha baruti, vilipuzi na vipengele vya mafuta ya makombora ikiwa ni pamoja na risasi za mizinga ya mapipa, mifumo mingi ya kurusha roketi yani MLRS, ndege na makombora ya KH-59. Pia hufanya marekebisho ya Grad, Uragani na Tornado-G MLRS. Kitengo hicho kiliripoti ya kuwa ndege hizo zisizo na rubani zilivuruga kabisa ulinzi wa anga wa Urusi Na hivyo kutengeneza njia ya makombora kulenga shabaha kuu katika eneo hilo. Kufuatia shambulizi hilo la kombora, ndege zisizo na rubani za masafa marefu zinadaiwa kuharibu vituo vidogo na miundombinu mingine muhimu katika eneo hilo. Katika mji mkuu wa Tatarstan, Kazani, kituo cha mafuta kilishambuliwa mapema Januari 14 na kuwasha tanki la gesi, ambapo moto huo ulitokea takriban kilomita 1000 kutoka mpaka wa Ukraine. Naye mkuu wa jamhuri ya huko Tatarstan wa kuitwa Rustam Minnikhanov alithibitisha kuwa moto huo pia uliweza kuzuka katika jiji hilo kutoka na shambulizi la ndege zisizo na rubani, lakini alidai ya kuwa haukusababisha uharibifu mkubwa katika eneo hilo. Nukuu, nilienda kwenye eneo la moto uliotokea kutoka na shambulio la ndege zisizo na rubani. Huduma za dharura zilifika haraka kwenye eneo la tukio hilo ili kuzima moto huo. Nilisikia ripoti ya kwamba hakukuwa na majeruhi au uharibifu mkubwa, Minnikhanov ameandika hivyo kwenye jukwaa la kijamii la Telegram kuhusu taarifa ya shambulizi la Ukraini katika eneo hilo huko Tatarstan. Vikosi vya Ukraini vimezidi kulenga tasnia ya mafuta ya Urusi, maghala ya risasi na viwanja vya ndege vya kijeshi kwa lengo la kuvuruga minyororo ya usambazaji muhimu kwa juhudi za vita vya Urusi, ambako pia mashambulizi hayo ni sehemu ya juhudi zinazoendelea za Ukraini za kudhoofisha uwezo wa Urusi kuendeleza operesheni zake za kijeshi huko nchini Ukraini, ambayo pia yanaingia ndani kabisa ya ardhi ya Urusi pamoja na maeneo yaliyo mbali na mstari wa mbele wa kivita. Mwisho wa taarifa hii, na hii pia ndiyo taarifa kubwa ambayo pia siku ya leo jeshi la Ukraini limeweza kuzindua shambulizi kubwa la ndege zisizo na rubani katika baadhi ya viwanda na maghala ya kuhifadhia risasi huko nchini Urusi Januari 14 ya mwaka huu 2025, ambako pia tangu mwaka huu uanze Ukraini imekuwa ikifanya mashambulizi mengi zaidi huko nchini Urusi.